Okay.
Waibrania 4:14.
Hebrews 4:14.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, tuyashike sana maungamo yetu.
Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa kama sisi katika mambo yote
Yes. Alijaribiwa katika mambo yote
bila kufanya dhambi.
bila kufanya dhambi.
Basi na tukikaribie kiti cha neema
Kiti cha neema, hiyo inamaanisha kwamba sote hatustahili,
kwa ujasiri,
That means we all don't deserve it.
ila katika ujasiri.
ili tupewe rehema.
Pole pole ndugu, pole pole, unaenda haraka haraka. Unaenda haraka haraka. Anza tena.
Tunasoma, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi.
Yes. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi. Kama gisi mnajua katika maandiko, kuhani mkubwa ambaye anaongelewa hapa ni Yesu Kristo.
Like how you know in the scriptures, and high priest who is being spoken here is Jesus Christ.
Na katika maandiko kuhani mkuu kazi yake ilikuwa ni kuenda mahali patakatifu patakatifu,
And in the scriptures, a high priest, his play or responsibility was to go to
in a holy place.
the holiest place,
Anapeleka na majina yote ya watoto wa Israeli, kabila 12.
going with all the name of the children of Israel, the 12 tribes.
Hayo majina yalikuwa yana represent makabila 12 za Israeli.
Those names represented the 12 tribes of Israel
Anaingia mahali patakatifu
at the holy place
aweze kuongea mabaya ya watu.
to talk about the wrongs of people.
Bwana, watu wako wamefanya hivi, 1, 2, 3, ili kwamba Mungu aweze kuwarehemu.
Lord, your people did this. 1, 2, 3. So that God can forgive them.
Hiyo ndio ilikuwa ni kazi ya kuhani mkuu.
That was the work of the high priest.
Sasa maandiko yanatuambia hivi, sisi kama vile kanisa, mimi na wewe, haleluya Bwana, mimi na wewe tuko kanisa la nani?
Now the scripture tells us that us like a church, I and you are the church of Jesus Christ the Messiah.
La Kristo Masia. Sasa tunaambiliwa kwamba tuna kuhani mkuu ambaye anatuelewa.
And we are being told that we have a high priest who understands us.
Unapokasirika anaelewa.
Whenever you get angry, he understands.
Unapotenda dhambi anaelewa.
Whenever you sin, he understands.
Hamuwezi mukaelewa ninayoyapitia.
You cannot understand what I'm going through.
Ninaweza nikafanya kitu, wewe utajiuliza kwa nini pastor amefanya vile.
I can do something here. You ask yourself, what did they do there?
Wewe hautaelewa.
You won't understand.
Lakini Kristo Masia ambaye ndiye kuhani mkuu wangu anaelewa kwamba huyu ni mwanadamu,
But Christ the Messiah, who's your high priest, understand that, oh, he's a human.
ana madhaifu, ananielewa kulikoni hata gisi mke wangu anavyonielewa.
He has weaknesses. He understands me. Then above than how my wife understands me.
Maandiko yanasema nini ndugu?
What does the scripture say?
Tunasoma, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu.
Yes. Yote. Yes. Ya nini?
Ya udhaifu.
Inaitwa mambo gani?
Mambo yetu ya udhaifu.
Ya udhaifu. Your weaknesses.
Mazaifu.
Haya yote ambayo tumeyaongea hapa haya inaitwa nini?
All this that we talked about here, it's called weaknesses.
Madhaifu. Yote ambayo tumeyaongea hapa
All that we talked about here are weaknesses.
ndiyo madhaifu. Na haya yote ndiye ambaye Kristo anaenda.
And everything here is where Christ is going.
Maandiko matakatifu akasema kwamba tunaye kuhani mkuu
The Holy Scripture says that we have a high priest
ambaye yuko katika mkono wa kuume wa Baba.
who's on the right hand of the Father.
Ndio huyo hapa ambaye anaongelewa hapa.
It's him, the one who's being spoken about there.
Bali yeye alijaribiwa kama sisi
Kama kuhani mkuu wetu na yeye alijaribiwa kama sisi gisi tunavyojaribiwa mambo yote,
katika mambo yote bila kufanya dhambi.
ila hakufanya dhambi. Alijaribiwa katika mambo yote.
He was tempted in all ways, in every way.
Kama ni mkanisa, alijaribiwa mkanisa.
If he was in church, he was tempted.
Kama ni kujaribiwa na watu wa mkanisa,
If tempted by the people in the church, he was tempted.
yote alijaribiwa.
He was tempted.
Nje ya kanisa, ndani ya kanisa.
Outside the church, in the church.
Kama gisi na wewe labda kanisa imekujaribu.
Like how maybe you, the church has tempted you.
Labda mchungaji wako amefanya nini?
Maybe your pastor has tempted you.
Amekujaribu. Labda watoto wamekujaribu.
Maybe your children have tempted you.
Labda umeitwa majina yote ambayo
Maybe you've been called many names that you were called all over there.
uliyaitwa huko. Na Kristo naye alifanya nini?
Christ was also.
Alijaribiwa.
Ha?
Kristo naye alijaribiwa, eh?
Christ was also tempted.
Maandiko yanasema nini ndugu?
What does the scripture say?
Basi na tukikaribie kiti cha neema
Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
kwa ujasiri.
Ibilisi asiweke kitu ndani ya moyo wako,
The devil shouldn't put something within your heart, but go with confidence.
ila uende na ujasiri. Ujasiri ukijua kwamba ninaye kuhani ambaye ananielewa, ananijua hiki ambacho nilichotendea mwenzangu, hiki ambacho nilichotendea kanisa lake.
Confidence. Know that I have a high priest that understands me, that knows me. This is what I did to my brethren. This is what I did to his church.
Ni wewe peke unaenda kwa ujasiri.
It's you yourself going with boldness, confidence.
Endelea ndugu.
Ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Ili tupewe rehema wakati wa mahitaji.
That's right.
Twende sasa Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10.
First Corinthians.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 10.
Yes. Yes. Yes.
Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja.
Basi ndugu na wasi. Yes. Tunene mamoja. You see? 1 Corinthians chapter 1 verse 10.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10.
I appeal to you, dear brothers and sisters, by the authority of our Lord Jesus Christ, to live in harmony with each other. Hii ni amri ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
This is a commandment directly from God.
Kama gisi tulikuwa kwa dada, tukafanya maombi, sauti ikakuja, unganisha watu wangu.
Like how we were at sister's house, we did prayer. The voice came. Make my people confess.
Ili aliko kanisa la kwanza kuwa na vurugu.
This is not the first church to have squirrels.
Mavurugu yanakuwa haka ndani ya makanisa.
There's always squirrels in the churches.
Lakini Roho Mtakatifu kila wakati
But the Holy Spirit every time,
atakuja kwa watu wake all the time.
he will come to his people muda wote
Anajaribu kuwakusanyisha tena.
and try to make them gather together.
You see? Kristo akasema ni mara ngapi Israeli nimejaribu kufanya nini?
Christ said, how many times Israel?
Kuwakusanyisha.
I've tried to gather you together.
You see? Mara ngapi Israeli nimejaribu kuwakusanyisha
How many times, Israel, have I tried to gather you?
kama vile kuku anavyofanya nini?
Like how a chicken gathered together his chicks.
Anavyokusanyisha vifaranga vyake.
That's right.
Kila wakati Mungu anafanya nini?
Every time
Anafanya kazi ya kukusanyisha watu wake. Haiko mara ya kwanza.
God does the job of gathering his people together.
Cha mubaya ni kurudi nyuma.
What is bad is backsliding.
Ni kusema kwamba ndani ya kanisa kuna watu wanakosa upendo, sitakujaga tena ndani ya kanisa, sitakanyaga tena.
Saying in the church, there's people that lack love. I will never come in the church again. I will never step in the church.
Hiyo ndio maana sasa. Hiyo ndio mubaya sasa.
That's worse. That's the bad.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana ibilisi atafanya nini?
Because the devil, how you're backsliding,
Unavyorudi nyuma, na ndio pale ambapo ibilisi naye anakuja sasa.
is how the devil is coming as well.
Ila Mungu ambaye ni wa upendo kila wakati anakuwa kama vile kuku.
But God, who is of love every time, like a chicken.
Wangapi hawajui kuku hapa?
How many who don't know chicken here? How many don't know what chicken is?
Tunajua kuku sote.
What a chicken is?
That's right.
Mungu anajilinganisha na kuku, eh?
God is comparing himself with a chicken.
Kuku ya mwanamke. Wanaita nini kuku ya mwanamke?
A female chicken.
Ehen. Anakuja tena anafanya nini?
He comes again and gather together his chicks.
Anakusanyisha vifaranga vyake. Neno inasema nini ndugu?
What does the word say?
Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu magawanyiko.
Basi ndugu, na wasii kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, munene mamoja, pasiwe kwenu magawanyiko. Ninakataa nisianze magawanyiko ndani ya kanisa.
I refuse to start a division in the church.
Ninaambia watu kila wakati kwamba yule pastor yeye wa Georgia Town, no, haiko huyo hapo.
I'm telling people all the time. A pastor here in Georgetown is not the one here.
Haleluya Bwana. Ninaangalia niingie wapi?
I look at where I'm going to enter.
Niingie mbinguni.
In heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naangalia wapi? Mbinguni.
In heaven.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akasema lolote lile ambalo utakalolifanyia huyu mtoto mdogo, na mimi utakuwa unafanya nini?
He said, whatever you do to this one little children, you will be doing the same to me.
Umenifanyia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akasema, Paulo, Sauli, mbona unanitesa?
The Lord said, Paul, Saul, why are you persecuting me?
Nani? Nani mwenyewe mimi ninatesa?
Who am I persecuting?
Na Sauli alikuwa na barua.
Saul had a letter.
Unajua alikuwa anaenda wapi?
You know where he was going?
Anaenda kuwafunga Wakristo.
He was going to arrest a
Damascus.
Akapewa kibali cha kusema leo hii, leo nitawafunga leo.
Christian. He was given a permission, saying, today, this very day, I will arrest you.
Nitawafunga leo.
I will arrest you.
Lakini akasikia sauti.
But I heard a voice.
Sauli, Sauli.
Saul, Saul.
Sauli akajibia nini?
Saul answered,
Ni nini Bwana? Nani aliambia Sauli kama ni Bwana?
who told Saul that it was the Lord?
Eh?
Amen.
Nani alimwambia kama ni Bwana?
Who told Saul that it was the Lord?
Haleluya Bwana.
Amen.
Maana Bwana alijifunua ndani ya Sauli kwamba ni mimi
Because the Lord revealed himself within Saul.
That's right.
ambaye
Said that
That's true.
ninayeongea.
it's I the one speaking to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni mimi.
It's I.
Lakini Bwana akamwambia kwamba mbona unanitesa?
But the Lord said that, why are you persecuting me?
Bwana wewe uko mbinguni, ninakutesa namna gani?
God, you're in heaven. How am I persecuting you?
How?
Aje.
Eh? Ha.
Aje.
Kumbe unapotesa mtoto wa Mwenyezi Mungu, unatesa nani?
That means whenever you persecute a child of God, you're persecuting God himself.
Mungu mwenyewe.
Jamani tunasikiliza?
That's right.
Unapotesa mtoto wa Mungu, unamtesa Mungu yeye peke.
Whenever you persecute God's child, persecuting God himself, and you will die, and heaven you will not enter.
Na utakufa na mbingu hautaingia. Haleluya Bwana.
Amen.
Aliye na masikio afanye nini hapa?
One who has ears, let them hear.
Nasikia.
Na mimi na wewe tusikilize haya.
And I and you shall listen to this.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 13 inasema nini ndugu?
1 Corinthians chapter 13.
Mstari
Bali mwitimu katika nia moja na shauri moja.
katika nia moja, shauri moja.
Wakorinto wa kwanza 13
Wakorinto wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 13.
13 tunasoma.
Yes.
Je, Kristo amegawanyika?
Je, Kristo amegawanyika?
Je, Paulo alisulubiwa kwa
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 13 mstari wa 11.
13? Okay.
Yes.
13 tunasoma kwa jina la Yesu.
Haraka haraka ndugu.
Nijaposema kwa lugha
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika.
za wanadamu na za malaika, kama sina
Ngoja ndugu, pole pole ndugu, uko haraka sana. Ninapoongea kwa lugha,
If I speak in tongues, let's all get filled here.
tujazwe hapa. Tuongee kwa lugha.
Let's all speak in tongues.
Uongee mu Kifaransa, haujawahi kuongea Kichina lakini unaongea nini?
Speak in French. You've never spoken in Chinese before, now you're speaking in Chinese.
Kichina. Dada ambaye hajawahi kuongea Kifaransa tunamuona anaongea nini?
Sister who never speak in Chinese, she speak French.
Kifaransa.
She's now speaking French.
Tena kile cha ukweli.
The real French, like the actual French.
Tusikie dada anasema bonjour, merci, au revoir, c'est moi.
Bonjour, merci, au revoir.
Tunasema mbona huyu dada hajawahi kuongea hii lugha hii?
This is, I've never spoken this French before.
Na kweli tutaona mkono wa nini? Mkono wa Mungu.
And we will truly see the hand of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
maana sana.
Kweli tutaona mkono wa Mwenyezi Mungu.
Truly we will see the hand of God.
Lakini ndugu, soma, usikuwe distracted, achana na vya mafilming.
However,
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upato uvumao.
Yes. Za wanadamu na za wamalaika, kama sina upendo, hiyo lugha yako itakuwa ni nini? Ni shaba.
your language will become a resounding gong.
You see, it's just a noisy making. Uwe hapa mai sai sai kai kai kai.
Be here.
Huko nini?
You are noise.
Noise. Hallelujah Bwana. Maana maombi ya mwenye dhambi ni nini?
Because prayer of a sin is noise.
Eh? Hata na lugha ya mwenye dhambi ni nini?
Even the language of a sinner is noise
Ni kelele mbele za Mwenyezi Mungu.
Maana sana.
Hallelujah Bwana.
before God. Amen.
Hallelujah Bwana. Aliye na masikio afanye nini?
One who has ears, let them hear.
Nasikie.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Ili neno litubomoe sisi sote.
This word shall break all of us.
Ili neno liingie ndani mwetu sisi sote.
This word shall enter each and one of us.
Yule wa zamani yule abadilike, aseme kwamba mimi Bwana amenitoa mbali.
The one of before shall change. Shall say that I, the Lord has taken me from far away.
Hakuna mwenye alikufa hapa.
No, none of us died here.
Bwana ametulinda sote.
The Lord protect each and one of us.
Hajatukamata.
He never hasn't taken us yet.
Nyingine bahati ya pili tena ya kusema kwamba nitembee na Mwenyezi Mungu.
It's a second chance of saying, let me walk with the Lord once again.
Endelea ndugu.
Tunasoma mbili.
Yes.
Tena nijapokuwa na
2. Nijapokuwa na nini?
unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu
Ngoja ngoja. Nijue siri yote.
Know all the mysteries.
Nione mama pale.
See mother right there.
Mama unawaza hivi.
Mama, you're thinking like this.
Unawaza hivi.
You're thinking like this.
Umejua na nini?
Well, how did you know?
Roho ndo ananifunulia.
The Spirit is revealing to me.
Sister, ninajua hivi.
Sister, I know this.
Unawaza hivi.
You're thinking like this.
You see? Na watu watasema kweli nabii ambaye alitabiriwa katika maandiko kweli tunamuona.
And people say, true. Prophet. A prophet that was prophesied in the scripture, we are now seeing them.
Nijapo nikijua siri zote.
If I know all the mysteries
Wanasema sio siri tu lakini na nini?
na maarifa yote,
Hiyo inamaanisha na ujuzi wote.
and all the knowledge, it means all the knowledge, all wisdom.
Hekima yote. Uwe kama vile mfalme Sulemani.
Be like King Solomon.
Una ujuzi wote.
Have all the knowledge.
Endelea ndugu.
nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima.
Yes. Yes. A faith that you can move the mountains. Haiko imani ya kawaida.
It's not a normal faith.
Ni imani ya kuhamisha nini?
It's a faith to move mountains.
Milima
Kilimanjaro yote tunasema
The Kilimanjaro mountain.
nina imani hii Kilimanjaro hii tutaiona Kentucky.
I have faith. You see this Kilimanjaro in Kentucky.
Kilimanjaro inakuwa wapi? Tanzania.
Tanzania.
It's in Tanzania.
Lakini wewe una imani ya kuhamisha mlima wa Kilimanjaro mpaka hapa Kentucky.
But you have faith to move the Kilimanjaro mountain to here.
Can you imagine?
Unaweza kufikiria haya.
Endelea ndugu. Yes.
Kama sina upendo mimi si kitu.
Kama sina upendo mimi si kitu. Endelea ndugu.
Tunasoma 3.
Yes, 3.
Tena nikitoa mali zangu zote
Even I give all my belongings to feed the poor.
kuwalisha maskini,
Endelea ndugu.
tena nikijitoa mwili wangu niugue moto,
Hiyo inamaanisha mimi yaya nitakufia dada Martha.
That means I will die for Sister Martha.
Na walete moto na petroli wafanye nini?
And this will bring fire and petrol
Blulululu. Na ninasema kwamba nimekufia dada Martha, lakini nilikuwa sina upendo.
and light me on fire. And I say I die for Sister Martha, but I did not have love.
kama sina upendo hainifaidi kitu.
Kama sina upendo, aini umekufa bure.
You died for nothing, in vain.
Ama uwe mtu wa kwanza kutoa sadaka hapa.
Or you'll be the first person to offer, to do an offering.
Unajua hapa tunalipa hapa.
You know, we pay for here.
Wewe uwe kila mwezi, mimi pastor nitatoa.
Every month, I, pastor, I will offer.
Mimi pastor nitatoa.
I, pastor, will offer.
Nauzisha nyumba yangu.
I'm selling my house.
Nauzisha gari yangu, tutakamata basi.
I'm selling my car.
Nitakuwa natembea na basi.
We'll take the bus. I'll be using the bus.
Lakini hauna upendo.
But you don't have love.
Maandiko yanasema nini ndugu?
Mimi si kitu.
What is it?
Mimi si kitu. Sema ndugu.
Upendo huvumilia,
Upendo uvumilia.
ufadhili.
Ngoja ndugu. Kama kweli tuna roho wa Mungu.
If truly we have the Spirit of God, and truly we have the Spirit of God, ninajua hilo.
Na kweli tuna roho wa Mungu, I know that. I know it.
Ninajua hilo.
Maana isingelikuwa roho wa Mungu, hakika wengi wetu wasingelionekana katika hili kanisa.
Because if it wasn't for the Spirit of God, truly, many of us wouldn't have been in this
Amen.
I know that.
church.
That's true.
Ninajua hilo.
Isingelikuwa Mungu, na haya yote ambayo yalipitikana ndani ya kanisa tuonekane tena hapa tena.
If it wasn't for God, all these things that happened in the church, us appear here,
Ni roho wa Mungu.
it's the Spirit of God.
Madhaifu yetu yote.
All our weaknesses.
Lakini sasa nini ambacho kinasema kwamba kinakosekana?
However, now,
Ni upendo.
what is missing? Love.
You see? Soma ndugu, upendo wafanye nini?
Upendo huvumilia.
Tuvumiliane.
Let's be patient with one another.
Nivumilie ndugu.
Be patient with me.
Mama, yes, nilikukosea.
Yes, I wronged you.
Nivumilie.
Be patient with me.
Maana mbinguni tena utakuwa na huyu huyu tena.
Because in heaven, you will be with me the same way.
Utakuwa naye kule.
The same person over there.
Dada, tunasikilizana?
Amen.
Sister, we listen.
Nivumilie, utanipeleka wapi?
Be patient with me. Where are you going to take me?
Tukifika mbinguni,
If we go to heaven, reach heaven.
labda kama kuko mabasi mimi sijue kule.
Maybe if there's buses, I don't know.
Utaniona tena, huyu wewe uko huko.
Or you see me over there. But you over here too.
Niko na wewe sasa milele na milele.
Yes, I'm with you forever and ever.
You see? Ndio maana tufanye nini?
Tuvumiliane.
Tuvumiliane.
That's why let's be patient with one another.
Yes, tulitukanana.
Yes, we insulted each other.
Tulitetana.
We gossiped.
Tulisemeana vyote huko.
We did all those things over there.
Haleluya Bwana. Lakini tunaambiliwa tufanye nini?
But we are being told,
Tuvumiliane. Upendo huvumilia.
Upendo unavumilia.
love is patient.
Hiyo inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ndani mwako ni lazima ikupatie upako wa kunivumilia.
That means that the Holy Spirit inside you must give you the anointing of being patient with me.
Roho Mtakatifu ndiyo upendo.
The Holy Spirit is love himself.
Ni lazima nikuvumilie.
It's a must for me to be patient with you.
You see? Ama kama una roho nyingine.
Unless you have a different spirit.
Maana huyo roho ndo anakuvumilia.
Because that spirit is patient with you.
Inasema upendo ufanye nini?
Huvumilia.
It says love is patient.
Kilicho ndani mwako dada
What is within you
kitasababisha univumilie.
will cause you to forgive me.
Hata nifanye nini?
Doesn't matter what I do.
Kilicho ndani mwako kitakusababisha univumilie.
What's inside you will cause you to be patient with me.
Haleluya Bwana.
Amen.
Hizi zote siku hizi, kile kilicho ndani mwako kilikuwa kinakusababisha univumilie.
All these days, what was inside you was causing you to be patient with me.
Ndio maana ulikuwa unaniombea pasipo mimi hata kujua.
That's why. That's why you were praying for me without even me knowing.
Maana kilicho ndani mwako.
Because what's inside you.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
Amen.
Ndio maana iliuzi wengi sana.
That's why it bothered many people.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini zilikuwa mingi?
Why? Why? The whys were a lot.
Tukashindwa kujua ila za ibilisi.
We failed to know the ways, the strategies of the devil.
Mavideo zenu mnatetemeka na kujazwa.
You shake and get filled.
You see? Zikingaliki kule. Napenda sana makamera maana zinafanya nini?
It's still over there. I really love the cameras because they remain there.
Zinabakia. Ibilisi naye anakwenda kwa Mungu.
The devil went to God.
Sema Mungu, Ibilisi na Mungu wanaongeaka by the way.
That's true.
God and the devil speak to one another.
Bwana, hawa wanajiita kanisa takatifu.
They call themselves Holy Church.
Ona jinsi wanavyojazwa.
Look at the way they're getting filled.
Wewe nipatie tu ni watepete tu.
Just let me crunch on them a little.
You see? Ni watepete tu.
Let me just crunch on them.
Lakini Mungu akasema okay, watepete.
God said, Sawa, fine, do that.
Lakini usiwarudishe nyuma.
But do not make them backslide.
Haleluya Bwana. Maana sijaona mtu na mapambo hapa.
Because
Haleluya Bwana. Jamani tunasikiliza? Sijaona mtu hapa ambaye nilimuona anapiga visoba kule kumanani ya babembe kule. Hapa. Nyinyi nyote mlikuwa on fire. Maombi, Biblia, yes.
it was prayers, Bible.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
Kumbe Ibilisi alifanya nini? Alishindwa.
That means the devil fell.
Ni lazima
It's a must.
Imani ipimwe, ni lazima ujaribiwe ili kweli uonekane kwamba kweli unashika nini?
Faith has to be tested. You have to be tempted so that you can be seen, appear that you truly hold on to the word of God.
Unashika andiko la Mwenyezi Mungu. Ndio maana tuvumiliane.
Let's be patient with one another.
Upendo haukosi kuvumiliana.
Love.
Sema ndugu, soma ndugu.
Upendo huvumilia, au fadhili, ufadhili.
Uvumilia. Unafanya nini? Ufadhili
Upendo au sudu.
au sulu.
Upendo au takabari,
Soma ndugu.
au jivuni, haukosi kuwa na adabu.
Au jivuni. Haukosi kuwa na adabu. Upendo haufanye nini? Haukosi kuwa na adabu.
Haukosi kuwa na adabu.
Unaponikosea adabu, ni lazima upendo utakuja ndani mwako.
If you disrespect me, love, I have to come within you.
Hapana, umekosea dada God adabu.
No, you disrespect your sister Goody.
Bwana nisamehe, nimekosea mtumishi wako adabu.
Father, forgive me.
Nani ambaye alikuja?
I wronged your servant.
Ni upendo amekuja.
It's love himself that came.
Bwana nisamehe, nimekosea mama adabu.
Father, forgive me. I disrespected mama.
You see? Hallelujah Bwana. I want days, siku na siku kwenye vilio.
Nilienda masiku, days in
Eh? Namlilia Mwenyezi Mungu
the morning, crying to God because of his people.
kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haukosi kuwa na adabu.
It does not dishonor.
Na kama ukiona hiyo tatizo ya kukosa adabu,
And if you have that thing of that behavior of disrespect, he will give you that respect because love does not lack respect.
uende upendo haukosi kuwa na adabu, ni lazima atakupatia tena hiyo adabu. Maana hayo ni mambo ambayo tuko nayo, tumeyaleta Misri.
Because those things, we brought them from Egypt.
Yes. Kama gisi watoto wa Israeli walipotoka Misri, walikuja na manini?
Like how children of God came from Egypt, they came with earrings, jewelry.
You see? Ilitoka wapi?
It came from Egypt.
Misri. Wakakuja nayo.
Now they came with it.
Hata Kanani wakaingia nayo.
Even they entered Canaan with them.
Lakini Mungu akaanza kuondoa yote haya.
But God started getting rid of those things.
Nijengee hekalu.
Build me my temple.
Kenye kiko kwa masikio yako fanya nini?
What was in the ear, on your ear, build in the temple.
Jenga hekalu. You see? Ile kiburi yangu sasa naileta wapi?
All my arrogance, pride, I bring in the things of God.
Katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Hata uniambie kitu gani kiko kinyume na maandiko,
Even if you tell me something that is against the scriptures, I say no.
nakataa. Maana kiko wapi? Kimeandikwa.
Because it's written.
Mwenye yuko katika ulimwengu atasema una kiburi.
One who is worldly in the world will say, oh, you're arrogant.
Una kiburi. Kwa maana nimeshikilia neno la Mwenyezi Mungu.
Because I hold on to the word of God.
Na wapatie ufunuo wa maandiko.
I'm giving you revelation of scriptures.
Endelea kusoma ndugu.
Tunaendelea.
Yes.
Hautafuti mambo yake, hauoni uchungu.
Hautafuti mambo yake. Hauoni uona.
Hauoni uchungu.
Aha. Soma ndugu.
Hauoni uchungu.
Yes. Soma ndugu.
Hauhesabu mabaya.
Au hesabu nini?
Mabaya.
Upendo afanye nini? Kwa hiyo hiyo ambayo tumeongea hapa
Hauhesabu mabaya.
All that we talked about here.
yaishie wapi? Yaishie hapo.
So remain here, stay here.
Haleluya Bwana.
Amen.
Usikuje tena tunatoka mkanisa.
Do not come here after church.
Unaona?
You see.
Hakufunguka.
Oh, they weren't open.
Hakufunguka. Si nilikwambia?
They weren't open. I told you.
You see? Usinipigie simu.
Do not call me.
Sitakamata simu yako.
I won't pick up your call.
Niambie pastor unajua? Unajua?
Pastor, you know, you know.
I don't want that.
No sitaki hayo.
Napenda niende mbinguni, sitaki huo upumbavu.
I want to go to heaven. I do not want those foolish things.
Na wewe usiende kunyumba.
And you shouldn't go home.
Uanze tena. Unaona?
You say, did you see that?
Upendo ufanye nini pale ndugu?
Tunasoma
Yes.
hauhesabu mabaya.
Au hesabu.
It keeps no record of wrong. Does not count.
Ilibidi tuseme haya ambayo tumeyasema haya
We ought to say all this that we said.
yametujenga, lakini haya yote ilikuwa ni matrashi.
It built us. However, all of it was trash.
Na trashi zinawekwa wapi?
Trash can.
Nani ambaye anachunga matrashi hapo?
Who here hold on to trash?
You see?
Stores trashes.
Tutupe hayo yote hapo.
We should throw all of that.
We need to start a new chapter.
Inabidi tuanze sura mpya.
Kama watu ambao wanaenda
Ukurasa mpya. Like people who are singing, going to the New Jerusalem.
Yerusalemu mpya, tuanze kitu kipya.
Let's start something new.
Upendo au fanye nini ndugu?
Love.
Soma.
Hauhesabu mabaya.
Au hesabu mabaya,
Haufurahii udhalimu,
au furahi uzalimu.
bali ufurahi pamoja na kweli.
The love ni mstari wa ngapi huo ndugu?
6.
6. We are on 6 now. The Bible said, it does not rejoice about injustice, but rejoice whenever the truth wins. You see? Ukweli unapo wins, when the truth wins, God also is happy about that.
Ukweli ukishinda. When the truth wins, Mungu anafurahia
That's true.
Soma ndugu, soma ndugu.
hilo jambo.
Tunasoma 6 tena.
Saba, soma saba, 7.
7.
Uvumilia yote, uamini yote.
Love never give up, never lose faith, always hopeful and endure through every circumstances. Upendo unavumilia kila kitu chote kile.
Love is patient with anything.
Ninaomba Mungu atuvunje sisi sote hapa.
I'm praying to God to break all of us. To break all of us.
Atuvunje hapa. Kusikue hata katone kenye
There shouldn't be a dot, a little spot that you remember
utakumbuka ay. Kenye walinifanyia ay.
of what they did to me.
Hapana, hapana.
No, no.
Sitakubali hiki.
No, I cannot accept that.
No, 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 no.
Hapana.
Bwana atusaidie sote.
May the Lord help us all, help all of us.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
Mungu atusaidie.
May God help all of us.
Sisi ni waenda mbinguni.
We are heaven goers.
Soma ndugu. Read please.
Tunasoma 7.
Yes. Yes.
Uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote.
Uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote. We are on 7. 8. Let's go to 8.
Upendo haupungui neno wakati wowote.
8. 9.
Upendo haupungui neno wakati wowote.
Yes.
Bali ukiwapo unabii utabadilika, zikiwapo lugha zitakoma.
Unabii utabadilika, lugha, prophecy and the speaking in tongues and known languages and the special knowledge will become useless, but love will last forever. Upendo utadumu milele. Inamaanisha Roho Mtakatifu ndani mwako.
That means the Holy Spirit within you.
You see? Maana Mungu ni roho.
Because God is a spirit.
Na yeye ndio upendo. Mungu ndio upendo.
God is love himself.
Mungu ni nini? Ni upendo.
God is love.
Kwa hiyo kama tunaongea upendo hapa, inamaanisha Mungu yeye peke.
If we speak about love here, it means God himself.
Hii hauko upendo huu ambao unaona hapa.
This is not love, the one that you're seeing here.
Mke wangu nikimfanyia vibaya anaweza akanikimbia.
I doing something wrong to my wife, she can run away from me.
Na wakati atasema kwamba nilikuwa nakupenda.
And she will say, I used to love you.
You see? Ninaweza nikakufa juu yako.
I can die for you.
Hata pastor anaweza akakukimbia siku moja.
Pastor can run away from you one day.
Ndo nilikuwa naambia mtu fulani,
I was telling somebody,
ndugu Elia ama ndugu Daudi, tuseme dada Esther, aje kwangu usiku, usiku wa manane.
Brother Elia or Brother David, let's say Sister Esther come to my house at night. Night, knocking,
Koko koko koko. Na ana kichwa cha mtu na damu.
with somebody's head, with blood.
Basi nimeua huyu mtu.
Pastor, I killed this person.
Naomba unifiche hapa na uniombee.
I want you to hide me here and pray for me.
Unafikiri nitamwombea?
Do you think I'll pray for her?
Nitamwombea tuite kwanza polisi.
I'll say, let's call the police first.
You see? Mbona unanipenda?
You love me though.
Mwenyewe nakupenda ni Mwenyezi Mungu.
The one who loves you is God.
Ujue hii nakwambia haya.
Know this.
Ndio maana napenda wewe urafiki wako na Mwenyezi Mungu ufanye nini?
That's why I want you to hold on to the friendship between you and God.
Dada tunasikiliza? It's God in you.
Mungu ndani mwako.
Na kuna hata wengine atakuacha pale anaenda kuita polisi na wao hujui.
There's other people, they will leave you right there and go somewhere and call the police.
Endelea kusoma ndugu. Yes.
Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabadilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika.
Yes. Unabii utabadilika, lugha zitakoma, maarifa yatabadilika.
Kwa maana tunafahamu kwamba
9 now. Now our knowledge is partial and incomplete, and even the gift of prophecy reveal only part of the whole picture. 10 nasema nini? But when the time of perfection comes, these partial things will come useless. 11 nasema nini? When I was a child, I spoke and I thought, reasoned as a child. But when I grew up, I put away childish things. Kiswahili nasema nini?
Nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto mchanga.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nilisema kama mtoto mchanga. Nilifahamu kama mtoto mchanga. Nilifikiri kama mtoto mchanga.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabadilisha mambo ya kitoto.
Mtu mzima. Hiyo inamaanisha maisha ambayo tulikuwa nayo zamani. Hapo zamani nani angelikanyaga hili kanisa?
In the past, who could have stepped in this church?
Hakuna. Hakuna.
Wale wetu wa zamani wale
Our old self, who was teeth to teeth.
ambayo ilikuwa jino kwa jino. Vuta ni kuvuta, ukinifanya hivi na mimi nakufanya hivi.
Erase me, I erase you. You do this to me, I do that to you too.
Lakini haiko tena. Hiyo ilikuwa ni mambo ya utoto.
It's not like that anymore. Those were childish things.
Tumekuwa wakubwa, kupitia Roho Mtakatifu, mambo ya utoto tumefanya nini sasa?
We've Become grown up through the Holy Spirit. The childish things, we've left it all behind.
Tumeiacha. Na wale ambao wanaotembea katika neno, hiyo siku ambayo tutavalishwa miili mingine,
And those who are walking in the word, the day that will be closed with new bodies,
ndio sasa kila kitu kitakuwa wazi sasa.
everything will now come to pass. Revealed.
Endelea ndugu. Endelea, kuna andiko zingine ambazo zinabaki hapo.
12.
Yes, 12. Yes.
Maana sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo.
Tunaona.
Wakati ule tutaona uso kwa uso.
Yes.
Sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sasa kama mimi nami ninavyojuliwa sana.
Yes. Yes.
Basi sasa inadumu amani.
Basi sasa mambo matatu.
Three things.
3 things will last forever. 13, we are on 13 here.
Basi sasa inadumu imani, tumaini,
Yes. Imani, ngoja ndugu. Kitakachobakia ni nini?
What will remain?
Mambo yote yatapita, lakini imani haitapita.
Everything will pass, but faith will not pass.
Na imani huja kwa kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
And faith comes from listening to the word of God that will not pass.
Hiyo haitapita. Nini tena ndugu?
Tumaini,
Tumaini, hope. Na nini tena?
upendo.
Na upendo.
And love.
Haya matatu, na katika hayo lililoko kuu ni upendo.
Endelea ndugu. Haya matatu. Na katika haya matatu kuna kuu zaidi. Ni nini? You see?
Upendo.
Kama huna upendo sasa, hii ndio inaitwa kikuu zaidi.
If you don't have love now, this is what's called the greatest.
Haleluya Bwana.
Amen.
Kama huna hiki,
If you don't have this,
unahudumia wengine hapo.
That's true.
you're working for other people here.
You see?
That's right.
Kama hauna hiki,
If you don't have this,
wanatuambia kwamba katika hayo tatu kuna kile kikuu zaidi.
they're telling us in these three things, there's the one that is the greatest above it all.
That's true.
Ni nini? Ni upendo.
Love.
Kama huna hiki,
If you don't have this,
utakuwa unahudumia wengine.
you'll be working for other people.
Upendo.
Love.
Upendo.
Love.
Na nyinyi nyote mumesikiliza kwamba upendo ni nini?
You've heard that love is being patient.
Kuvumiliana, au hesabu nini, au fanye nini.
It does not count wrongs. It does not do this.
Hiki kitu kiwe ndani mwako.
These things shall be within you.
You have no choice.
Hauna
That's true.
Hallelujah Bwana.
chaguo.
Hauna choice.
Hauna chaguo.
Bali nini? Upendo.
That's true, Pastor.
By love.
Jamani tunasikilizana?
Yes.
Amen.
Ndugu, rudilia tena.
Tunasoma.
Yes.
Basi sasa
Basi sasa
inadumu imani, tumaini, upendo.
inadumu imani, tumaini, upendo.
Haya matatu.
Haya yote matatu.
Na katika hayo lililo kuu
Na katika, kwa nini Mungu tena ameondoa katika haya matatu, ameleta tena kingine kimoja?
Why did God got rid of these three things and left
You see?
ni upendo.
only one?
Yes, unaweza ukakuwa na imani.
Yes, you can have faith.
Hata na Mafarisayo nao wana Biblia.
Pharisees have the Bible as well.
Jamani tunasikiliza? Hata Mafarisayo wanasoma nini? Wanasoma maandiko.
That's true, Pastor.
Pharisees read the scriptures as well.
Haleluya Bwana. Biblia siku hizi ni kitabu cha kila mtu.
The Bible nowadays, everyone
That's right.
Haleluya Bwana.
has the Bible nowadays.
Hauoni makanisa jinsi yalivyo mengi?
Don't you see how many churches there is?
Uliza kwa nini makanisa yanagombana? Kwa nini?
Ask yourself why the church is fighting.
Maana kuna kitu hiki kimoja ambacho kinakosekana.
Because there's only one thing. That is, and that's called love.
Na inaitwa nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen sana.
Haleluya Bwana.
Amen.
Nenda 14 mstari wa 14 ndugu.
14.
Sura yake ya 14 mstari wa kwanza.
Ufuatilieni upendo
Ufuatilieni upendo,
na kutaka sana karama za rohoni.
kutaka sana karama za rohoni. Achia hapo hapo ndugu. Fuatiliane sana nini?
Upendo.
Upendo.
Follow the ways of love.
Haleluya Bwana. Utajazwa namna gani kama una hiki kitu?
How can you get filled if you don't have this thing?
Haleluya Bwana. Ama utakuwa una roho nyingine.
Or you will have a different spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana maandiko yanasema kwamba katika siku za mwisho roho danganyifu zitaingia.
Because the scripture says that in the last days, these false spirits will enter.
Haleluya Bwana. Na maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu wamekataa ukweli.
And the scripture says that because they denied the truth, rejected the truth.
Haleluya Bwana. Mimi Mungu sasa wamekataa nini?
I, God,
Ukweli.
Ukweli.
they rejected the truth.
Nitawatumia sasa
I will now send
Msaidizi.
roho ingine iweze kuwaingilia ili kwamba wapotee kwa sababu wamekataa nini?
another spirit so he can enter them, so that they can get
Ukweli.
Haleluya Bwana.
lost because they rejected the truth.
Chunguza roho iliyo ndani mwako. Kama haiko roho ya kuwapenda wengine, haiko roho ya kuwaombea wengine.
Examine the spirit that's within you. If it's not a spirit of gossiping other people, jiangalie.
Check up yourself. Jiangalie wewe peke.
Check up on yourself.
Jamani tunasikiliza.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndo alituamuru.
God is the one that commanded us this.
Haleluya Bwana.
Nikapewa kazi ya kufanya nini?
I was given a job.
Sasa mkatae.
If you deny, if you do not deny, that's on you now.
Msipokataa, hiyo ni yenu sasa. Maana hata na yeye alikuwa anasema mwenye ana masikio afanye nini?
Because he was also saying, one who has ears, let them hear.
Nasikie. That's true, Pastor.
Upendo.
Love.
Upendo.
Love.
Upendo.
Love.
Upendo.
Love.
Mungu ni upendo. Na wewe hacha upendo iwe your priority number one.
God is love. And you let upendo ikue kitu cha kwanza.
Hallelujah Bwana. Pigia Yesu makofi.
Wow.
Amen, amen. Amen, amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen, amen.
Pigia Yesu makofi.
Anastahili Kristo.
Hallelujah Bwana. Ndugu, twende kwenye kitabu kingine.
Amen.
Mathayo sura yake ya 5.
Matthew chapter 5,
Mathayo sura yake ya 5.
Mathayo 5.
Mathayo 5 20, Mathayo 5:21.
21.
Mathayo 5:21 tunasoma.
Yes. Yes.
5:21.
5:21 mpaka 25. Matthew 5:21 to 25.
Mmesikia watu wa kale waliwaambia,
Yes. Yes.
usiue, usiue.
Usifanye nini? Jamani, sote tuko pale.
Are we all there?
Do you have your Bible? Dada, tuko pale. Mathayo 5 5. Matthew 5:21. Matthew 5:21. Soma ndugu.
Mmesikia watu wa kale walivyowaambia, msiue, na mtu akiua
Yes. Yes. Msiue. Mtu akiua.
itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni,
Yes.
kila amkaripiaye ndugu yake itampasa hukumu.
Kila afanyaye nini?
Amkaripiaye.
Kukaribia ni kusema nini? Kukaribia ni kusema nini? Hiyo Biblia inasema nini? Kumkasirikia. Kumkasirikia.
Being angry with them.
You see? Now, let in English, if you have heard that our ancestors were told, you must not murder. If you commit a murder, you are subject to judgment. But I say, if you are angry, if you are angry,
Kama unasirika.
if you are angry,
Kama umekasirika.
Amen.
unakasirika. You see, unaona utakatifu kama gisi huko.
You see how holiness is?
Ndio neno linachoma hili.
This is what we say the word cuts.
Dada, kumbe nikukasirikie.
That means being mad at you.
Kumbe na mimi niko nani?
I'm a murderer.
Niko muaji.
I'm a murderer.
Nikasirikie ndugu Elia.
Being mad at Brother Elia.
Nitakuwa niko nini ndugu?
I'll be a murderer.
Wewe na Osama bin Laden, nani anajua Osama hapa? Wengine hawajui Osama hapa.
Who knows Osama bin Laden here?
That's true, pastor.
You see? Kwenye ulimwengu wa kiroho unaonekana kama wewe ni muuaji kwa sababu unakasirikia mtu mwingine.
In the spiritual world, you're seen as a murderer because you're angry at somebody else.
Nenda mbele za Mwenyezi Mungu mwambie, Baba, mimi ni muuaji, maana ninamkasirikia Gode, nimemuua tayari.
Go before God. Say, Father, I'm a murderer because I'm angry at Sister Gode. I've killed her already.
Haya yako maneno ya mwanadamu haya.
These are not words of a human.
Mbingu ni za kwake.
Heaven is his.
Hizi ndio sheria za mbinguni hizi.
These are the laws of heaven.
Hizi.
These.
Haleluya Bwana.
Amen.
Hizi ndio sheria hizi ambazo tumepewa ili tuweze kuingia katika ufalme wa mbinguni.
These are the laws of heaven. The laws that we were given so that we can enter into the kingdom of God, heaven.
Kwamba ukikasirikia mwingine unafanya nini?
That if you're angry at a person,
Inampasa hukumu.
subject to judgment, you've killed them.
Unamuua. Unakasirikia dada Martha. Yes, wewe mkasirikia, lakini ulimwengu wa kiroho ni kama vile kichwa cha dada Martha umefanya nini?
Be angry, but in the spiritual world, it's like you've cut Sister Martha's head.
Umekikata tayari.
Na mtu akimtusi ndugu yake,
Yes. Akifanya nini?
na mtu akimtusi ndugu yake
Ukimtusi ndugu yako.
anastahili kuhukumiwa na baraza.
Soma. Endelea, keep going.
Na mtu akimwambia nduguye, ewe mpumbavu, anastahili kuingia katika moto wa
Yes. Ewe mpumbavu. Moto wa nini?
Jehanamu.
Hapana, mbona unasoma kama vile unakataa? Injili na kuchoma ndugu.
Wow.
Eh? Oh, unachomwa na injili eh?
Ya. Na mtu
Lakini ndio kweli ya Yesu Kristo hii.
Amen.
Mpumbavu, wewe wako mpumbavu.
You foolish. Oh,
Hauna akili, hauna akili.
That's true.
Wewe mpumbavu wewe, wewe mpumbavu.
you're so stupid.
Okay. Lakini maandiko yanasema nini?
But what does the scripture say?
Na mtu akimwambia nduguye, ewe mpumbavu, anastahili kuingia katika moto wa jehanamu.
Yes. Ewe mpumbavu.
Watu hawapendaki kusoma haya maandiko haya.
People don't like reading these scriptures because everyone is being sent.
Maana kila mtu anapelekwa mbinguni masiku.
Everybody's being sent to heaven nowadays.
Hata na malaya na akifa wanafanya nini?
Even when a prostitute dies, they say R.I.P.
RIP. Rest in peace. Kila mtu ana rest in peace.
Rest in peace. Kila mtu ana rest in peace.
Na wakati alikuwa mtukanaji.
And when there were people who insult others.
Ndio maana Kristo akasema kwamba nyinyi mmebarikiwa.
That's what Christ said. You are blessed.
Mnajua hizi siri hizi.
You know these mysteries, these secrets.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
My people are perishing because of lack of knowledge.
Maarifa. Inamaanisha kinachoua ni kukosa nini?
That means what's killing a person is
Kinachopeleka watu jehanamu ni kukosa maarifa.
what sends people to hell is the lack of knowledge.
Unaweza ukakuwa na Biblia lakini Biblia iko hapa.
You can have a Bible, but that Bible is not inside.
You see? Au itembelee imani ambayo inakufa.
You're not walking.
Jamani, tunasikiliza?
A faith that is dead.
Amen, amen.
Sisi tunaambiliwa hivi.
We are being told now.
Maombi yangu ni kwamba kila mtu ashikilie hili neno hili na ajichunguze yeye peke.
My prayer is that for everybody to hold on to this word and examine themselves.
Maana hii ni kioo.
Because this is a mirror.
Uende ujiangalie.
Go look at yourself in the mirror.
Ni mimi Elia huyu.
This is me, Elia.
Unageuka hivi. Hapa nafikiri niko Daudi.
You turn around. No. No, I think I'm Brother David.
Utakuwa something is wrong with you.
Kuna kitu hakiko sawa na wewe.
Ujiangalie wewe peke katika haya maandiko na ujichunguze wewe peke.
Look at yourself in the scriptures and examine yourself.
That's true.
Unapotukana mtu, unapomkasirikia,
Whenever you insult a person, whenever you're angry at a person,
milango ya mbinguni imefungwa kwako.
the heaven doors are closed for you.
I always believe siku ya hukumu wengi watakuwa surprise.
Waga naamini. The judgment day, many people will be surprised.
Wengi wengi watakuwa surprise.
Wengi. Many people will be surprised.
Maana kenye kitafunguliwa ni nini?
Because what will be open is the Bible.
Maandiko yakasema na nikaona na kitabu.
The scripture says, and I saw the books.
Vitabu vikafunguliwa.
Books were opened.
Na kitabu kikafunguliwa.
And a book was opened.
Haleluya Bwana. Wewe unaweza iko kitabu ni nini?
What do you think that book is?
Kitabu cha uzima.
You see? Now let's humble ourselves.
Now tujinyenyekeze.
Tunyenyekee sisi wote.
Let's humble ourselves.
Yes, acha dada anizarau kama atanizarau.
Let sister neglect me if she wants to neglect me.
Anizarau kama atanizarau. You see? Kubali kudharauliwa.
Accept to be neglected.
Kubali kutengeneza vizuri.
Accept to fix things very well.
Kubali kujiangalia wewe peke na unasema Bwana,
Accept to examine yourself and say, Lord, I want to see your face.
napenda nione uso wako. Ingine nini ndugu? Please read again.
23 tunasoma.
23.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni,
Ukileta sadaka yako, ngoja kwanza tufuate vizuri hapa.
Let's follow carefully.
Ukileta nini?
sadaka yako madhabahuni, ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako,
Wapi? Aha. Ndugu yako ana neno juu yako.
uiache sadaka yako mbele ya madhabahu.
Wapi? Ngoja kwanza hadi kuja niwaonyeshe. Inamaanisha ulitoka kunyumba.
That means you came from home.
Au hujui hata kujua.
You didn't even know.
Lakini nani ambaye atakukumbusha? Labda Roho wa Bwana
But who will remind you?
Bwana.
anakukumbusha.
Maybe the Spirit of God reminds you.
Umefika wapi?
You're on the altar.
Wamesema wapi?
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni,
Sadaka yako umeileta wapi? Madhabahuni. Simama hapo.
ukikumbuka
Ukikumbuka, simama hapa ndugu. Ukikumbuka
ya kuwa
If you remember,
ya kuwa
ndugu yako ana neno juu yako,
kuna kitu ambacho niliongea. Unafanya nini?
there's something that I said.
Unafanya nini ndugu?
ndugu yako ana neno juu yako, uiache sadaka yako mbele ya madhabahu,
Ana neno juu yako. Acha hapo. Unaacha pale pale.
uende zako upatane kwanza na ndugu yako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Rudia kwenye kuko ndugu yako. Ufanye nini kwanza naye? Kisha ufanye nini? Kisha urudi tena kwenye madhabahu. Kile kenye umeacha madhabahu, ufanye nini?
Ukitoe. That's true.
Kwa maana umeshatengeneza na ndugu yako tayari.
Amen.
You see? Sadaka yako yetu na nimeacha mgari, nimeacha mgari hapana.
Oh, I left in the car. No.
Umeacha wapi? Kwenye madhabahu.
Left on the altar.
Toa, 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 toa. Oh, nina kitu na dada Martha.
I have something with Sister Martha.
Toka mkanisa.
Get out in the church.
Unaenda wapi? Pastor, ninaenda nitengeneze na dada Martha.
Where are you going? Pastor, I'm going to reconcile with my sister.
Lakini mbona watu hawafanyi hivi?
That's true.
But people are not doing that.
That's true.
Mbona hatufanyi hivi?
People are not doing that.
Hatuko kwenye mikutano. Ule baba nibe. Hala beni obe. Hala beni obe. Nini? Roho yako kuko nini?
What's on your heart?
Haleluya Bwana.
Patana.
Ngoja ngoja ndugu. Ndio maana unaona hata na nyimbo, hata na mahubiri yote imefanya nini?
That's why you see even the song, even the preaching.
Imekauka.
It's all dry.
Labda ufaki lugha useme pa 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 pa.
Maybe you're faking the language.
Kweli pastor anajazwa kweli.
Truly, pastor is getting filled.
Amefanya nini?
What did they do?
Amefeki.
They faked it.
Lakini lugha ya kweli ni kusema kwamba kile ambacho umefanya ni lazima ufanye nini?
But the true language, the true tongue says what you did, you have to reconcile.
Utengeneze kwanza. Nitaita dada, nilikukosea.
Sister, I did this to you.
1 2 3. Unisamee mama.
Forgive me.
Nilikukosea.
I wronged you.
1 2 3.
1, 2, 3.
Don't sleep.
Usilale.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Nitasema kama vile mchungaji, nitakumbusha tu.
I feel like a pastor, I will remind you.
Wakati haya yote alianza haya.
When all this started, did I call you?
Mama sikukuita.
Did I call you?
Mama, dada sikukuita.
I didn't call you. Did I call you?
Dada sikukuita. Ndugu sita hatukutengeneza.
Didn't I call you? Didn't we confess?
Unafikiri nilifanya vile jua nini?
Do you know why I did that?
Sipendi nipoteze upako wa Mwenyezi Mungu ndani mwangu.
I don't want to lose the anointing of God.
I don't. You see? I don't. Na nikaenda tena kwa Mwenyezi Mungu.
And I went to God again.
You see? Yes, naweza nikakuwa niko mwanadamu.
Yes, I can be. Yeah, I'm a human.
You see? Yes. Lakini Bwana, leo nimekuwa mwanadamu.
But today, I became a human. I was a human today.
Naomba unisamehe.
Forgive me.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
We need to be like this. Tu hivi.
Inabidi tuwe hivi.
Utakatifu.
Holiness.
Ndio maana wa mitume wakasema tuongezee imani.
That's what the apostle says.
Hallelujah Bwana.
Increase our faith.
Tuongezee imani.
Increase our faith.
Nani ambao wataingia?
Who will enter?
Hallelujah Bwana. Kama ni hivi, wanani ambao watakaoingia?
If it's like this, then who will enter?
Hallelujah Bwana. Tuongezee imani.
Increase our faith.
Ndio maana wa Paulo wanakuja tumtumikie katika kuogopa na kufanya nini?
That's why Paul came. Let's work for him in fear and
Tetemeka.
Na kutetemeka.
trembling.
Humble ourselves.
That's sure.
Tujinyenyekeze.
Maana hii njia ni nyembamba.
Because this way, it's narrow. This road is narrow.
Hallelujah Bwana. Na kuingia katika hii njia hii inaomba ufanye nini?
And entering in this road,
Unyenyekee.
you have to be humble.
Bwana Yesu asifiwe.
That's sure.
Amen. You have to be humble.
Unyenyekee.
You have to be humble.
Unyenyekee. Hallelujah Bwana. Kila mara kwa mara unaenda kwenye vifungo, unajichunguza.
Every time in fasting, examining yourself, this body, this body.
Huu mwili huu. Huu mwili huu. Nataka niweze niusurubishe.
I want to crucify this body.
I want to kill myself. I don't care about myself.
Sijali, sijali.
Baba niue.
God, kill me.
Niue.
Kill me.
Hallelujah Bwana. Niue niwe mamaiti.
Kill me.
Maiti ndio zitaingia mbinguni.
So that I can become like a dead body. Dead bodies are the one that will enter heaven.
This is too much.
Hii ni mingi.
Nitukane tu dada God.
Me insulting,
Anastahili moto wa wapi? Wa milele.
and I deserve hellfire, the eternal fire.
See? Endelea ndugu. Wanasema nini huko?
Tunasoma
Yes.
25.
25, 25.
Patana na mshtaki wako upesi.
Patana, upatane
Na mshtaki wako upesi, wakati iwapo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa hakimu.
na mshtaki wako upesi. Yes. Yule mshitaki. Ngoja kwanza, nani atakuja hapa? Wewe unafikiri mshtaki ni nani? Ibilisi.
It's the devil.
Unaona ndo ule dada huyu. Mshtaki anafanya nini? Anakuaccuse. Ni Ibilisi yeye peke ndo anaenda atakupeleka kwa nani ndugu?
It's the devil himself that will come.
Kwa hakimu.
Who will he send you to?
Kwa hakimu.
A judge.
Endelea.
Na hakimu akakupeleka kwa askari.
Kwa nani? Malaika sasa. Ndo anakupeleka jehanamu sasa.
And he angel the one who will send you to
Ukatupwa jehanamu. Yes.
Ukatupwa jehanamu. Somo wa Filipi ndugu. Wa Filipi sura yake ya pili nafikiri. Sura ya pili. Sura ya pili. Sura ya pili. Wa Filipi sura ya pili. Hurry up, we need to get out of here.
Philippians chapter 2.
Philippians chapter 2. This is so hard to go to heaven.
Hii ni vigumu sana kwenda mbinguni.
Very hard, not like what you think.
Ni vigumu sana, sivyo jinsi unavyofikiria.
Inasema nini ndugu maandiko?
Tunasoma Wafilipi.
Yes. Philippians chapter 2 verse 1 to 5.
Samahani kidogo. Wafilipi ngapi?
2 1 mpaka 5.
Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ikiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma, mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkiwaza mamoja.
Yes. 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 Wa roho, huruma, mapenzi mamoja, wenye roho moja, mawazo mamoja. Endelea. Basi
Msitende neno lolote kwa kushindana
you see, tusitende neno lolote kwa kushindana
wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
wala kwa majivuno, kwa unyenyekevu kila mtu kuwa nini? Kila mtu amhesabu nani?
Mwenziwe.
Unajua maandiko kama haya,
You know this type of scriptures.
consider others like they are better than you.
Wengine kwa bora zaidi yako.
Dada. Hii ni kweli.
Mimi sijui kenye niko ninasoma hapa ndio kenye nyinyi mnasoma, lakini ninajiuliza, je, hii ni kweli?
I don't know if what I'm reading is what you're reading, because I'm asking myself, is this true?
Dada, mbona niko pastor, namna gani nitajinganisha na mwingine?
I'm a pastor. How can I compare myself with somebody else?
Imeandikwa.
It's written.
You see? Ndugu, soma tena.
Tunasoma.
Hapo hapo.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, unyenyekevu kila mtu amuhesabu mwenzie
kuwa bora kuliko nafsi yake.
kuwa bora kuliko mwili wake. Kuliko mwili wako.
Nafsi yake.
Then your body.
Inasema nini?
Nafsi yake.
It says soul.
Maana mwili utapotea. Mwili utaharibika.
Because the body will perish. The body will be corrupted.
Lakini nafsi,
But a soul.
ndugu, tunasikilizana?
That's true.
Ili ni kanisa takatifu,
This is a holy church.
tunatafuna maandiko hapa
We are crunching on scriptures.
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
But the help of the Holy Spirit,
Mahali ambapo umeshapasoma, tunapotafuna utaona kwamba mbona nilikuwa natafuna, sijajua hii kitu sijanani hapa.
where you've read, whenever we crunch on it, you say, wait, I used to crunch here. I didn't see this thing here.
Kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
By the authority of the Holy Spirit.
Your soul, nafsi yako, uhesabu mwingine kuwa bora kuliko nini?
Nafsi yako, your soul, count another
Nafsi yako.
better than you,
Na maandiko anasema nini?
above you.
Nini ambacho nitalinganisha nikipoteza nini? Nini ambacho nitakachokilinganisha nikipoteza nafsi yangu na nipate yote ya nini?
What can I compare to if I lose my soul and gain everything of the world?
Yote ya ulimwengu. Yote ya ulimwengu.
Everything of the world.
Lakini sasa tunaambiliwa hivi, kutokuangalia mwingine kama ni bora kuliko wewe
Now we are being told that you not looking somebody else above than you
itakusababisha upoteze nafsi yako.
will cause you to lose your soul.
That's true.
Jamani, tunasikiliza?
Amen.
Amen.
Hata upewe magari,
Even if you're given cars, even if you're given an airplane, if I don't see my sister here
hata upewe ndege, kama sijaona huyu dada hapa ni bora kuliko mimi, hiyo yote ni nini?
better than me, above than me, then it's all in vain.
Ni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, mujazwe sasa.
Get filled now.
Wakujazwa wako wapi hapa?
That's true.
Where are those who will get filled?
That's true.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakujazwa wako wapi sasa?
Amen.
Mbona hatuhesabu wengine kama wako bora kushinda sisi?
Oh, we don't count other people to be better than ourselves.
Mbona hatufanye hivi?
We're not doing that.
Haleluya Bwana.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Kila mtu ya mwingine. Endelea ndugu.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo iliyokuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ndani ya Kristo Yesu.
Iweni na nia ile ile ndani yenu iliyokuwemo pia ndani ya mchungaji Yaya, nani? Ndani ya Mungu,
Amen.
Inside God,
ndani ya Muumba.
in the mindset of the Creator, that is the mindset of God.
Hiyo ndio nia ya Muumba hii. Watakaoingia katika ufalme wa mbinguni ni watu ambao wako kama vile watoto wadogo.
Those who enter the kingdom of heaven are the ones who are like children of God.
Ushaona watoto wadogo wanakuja, mama mimi ndo hivi, mimi ndo nabii, mimi ndo mtume, mimi ndo mama huyo mama maombi, mimi ndo hivi.
Young children. Have you seen young children saying, oh, I'm a prophet, I'm an apostle, I'm the mother of a prayer room.
Watu wanafanya nini? Wananyenyekea.
Humble. People are humble.
You see?
Amen.
Namuona kwamba huyu iko bora kuliko mimi.
I see this person.
Ndugu, malizia, tumalizie twende nyumbani.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu.
Ambaye yeye namna ya Mungu kuwa he didn't compare who he was. He didn't compare himself with other things.
Hakujilinganisha na vitu vingine.
You see? Hakujilinganisha na yale ambayo alikuwa nayo.
With what he had.
Let humble ourselves.
Tujinyenyekeze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Oh, mbona hiyo makofi inatoka mbali jamani?
Amen, amen.
Makofi ya baridi.
Amen, amen.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu, simama, pigia Yesu makofi. Haleluya Bwana. Hatutatoka hapa pasipo kumwimbia Mwenyezi Mungu. Tuimbe sote kama vile familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Njoo tuimbe mwimbo. Wangoma apige, wakayamba apige. Kama usijue chote kenye utakamata upige kwa utukufu wa yeye ambaye ana ufunguo, ana nafsi zetu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wetu, tupatie mwimbo. Waimbaji, hakuna mtu mwenye anajua kuimba mwimbo hapa?
Nitakupa nini?
Asante.
Nitakupa nini Yesu wangu?
Nitakupa nini?
Nitakupa nini Bwana?
Nitakupa nini?
Nitakupa nini Yesu wangu?
Oh.
Nitakupa nini Yesu wangu?
Nitakupa nini?
Nitakupa nini Bwana?
Nitakupa nini?
Nitakupa nini Bwana? Nitakupa nini Yesu wangu? Nitakupa nini Bwana? Nitakupa nini? Nitakupa nini Yesu wangu? Nitakupa nini Bwana? Nitakupa nini Bwana wangu? Nitakupa nini Yesu wangu? Nitakupa nini Yesu? Nitakupa nini Bwana Yesu? Nitakupa nini Bwana wangu? Nitakupa nini Bwana? Nitakupa nini Bwana Yesu? Nitakupa nini Yesu wangu? Nitakupa nini Bwana? Nitakupa nini Yesu wangu? Nitakupa nini Bwana wangu? Nitakupa nini Bwana? Nitakupa nini? Nitakupa nini Yesu wangu? Nitakupa nini Yesu? Nitakupa nini? Nitakupa nini Yesu wangu? Nitakupa nini Bwana wangu? Nitakupa nini Yesu wangu? Nitakupa nini Yesu wangu? Nitakupa nini Bwana? Nitakupa nini? Nitakupa nini Yesu wangu? Nitakupa nini Bwana? Haleluya, Yesu ni wangu nita. Bwana Yesu ni wangu nita. Haleluya, Yesu ni wangu nita. Haleluya, Yesu ni wangu nita. Bwana Yesu ni wangu. Yesu ni wangu. Haleluya, Yesu ni wangu Bwana. Haleluya, Yesu ni wangu mimi. Oh, nitakupa nini Bwana? Nitakupa nini Yesu? Haleluya, Yesu ni wangu mimi. Haleluya, Yesu ni wangu Bwana. Oh, nitakupa nini Yesu? Bwana, nitakupa nini Yesu? Yesu, Yesu ni wangu mimi. Haleluya, Yesu ni wangu Bwana. Haleluya, Yesu ni wangu Bwana. Haleluya, Yesu ni wangu.
Ni wangu, Yesu ni wangu. Bwana Yesu ni wangu mimi. Oh, Yesu ni wangu daima. Oh, nitakupa nini Bwana? Nitakupa nini Yesu? Haleluya, Yesu ni wangu. Yesu ni wangu. Haleluya, Yesu ni wangu Bwana. Haleluya, Yesu ni wangu mimi. Haleluya, Yesu ni wangu Bwana. Oh, nitakupa nini Bwana? Oh, nitakupa nini Yesu? Oh, nitakupa nini Bwana? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Sifa, sifa. Sifa, sifa. Sifa, sifa. Sifa ni za nani? Uwezo ni wa nani? Mamlaka ni wa nani? Utukufu ni wa nani? Uwezo ni wa nani? Pendo ni la nani? Roho ni wa nani? Uzima ni wa nani? Uzima ni wa nani? Jina la Bwana libarikiwe. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Bwana li Yesu wa Yesu. Yesu wa Yesu. Hey, yes. Hey, yes. Kemba yes. Kemba yes. Kemba yes. Kemba yes. Kemba yes. Kemba yes. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. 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 Ibe ni wapi? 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 Amen. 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 Kama wampenda sema amen. Kama wampenda sema ni Bwana. Oh, kama wampenda piga makofi na. Oh, wale ndani ya Yesu wanapendeza. Ukiwa ndani ya Yesu unapendeza. Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Oh Bwana. Hakika wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu. Haleluya Bwana. Sifa zote zikurudilie wewe e Bwana. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Haleluya Bwana. Mtakatifu wa Israeli. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya Bwana.
Hey, haleluya, haleluya.
Haleluya. Oh Bwana. Hakika huko pamoja nasi e Bwana.
Stahili Bwana.
Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, mtakatifu wa Israeli.
Yesu.
Haleluya Yesu.
Nuru na ikawa nuru e Bwana.
Ni wewe e Bwana.
Unastahili ya Yesu. Unastahili ya Bwana wa majeshi. Unastahili ya Bwana.
Haleluya.
Unastahili ya Bwana. Le, haleluya Bwana. Hakika Bwana tunaona utukufu wako. Haleluya Yesu. Haleluya Bwana. E Bwana unastahili. Asante Yesu Kristo. Asante kwa uwepo wako. Le! Haleluya, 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 haleluya. Haleluya Bwana. Unastahili ya Bwana. Unastahili ya Bwana. Utukufu kakurudilia Mwenyezi Mungu.
Haleluya Bwana.
Unastahili. Haleluya, haleluya Bwana. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Hakika tumeziona nguvu zako Bwana. Hakika tumeona Bwana.
Oh.
Bwana Yesu Kristo faida ya kuungama. Hakika Bwana unastahili. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Wewe ni Bwana.
Haleluya Bwana.
Wewe ni Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya Bwana. Unastahili Yesu.
Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana. Asante Kristo. Baba, pewe sifa kwa yote e Bwana.